Shauri moyo wananiitaga kigogo, japo sio majuka washauri moyo.
Deco Sound.
Nice bana, Deco Sounds Kigogo ya Ron the Boy. Of course tunacheza kwenye Hero FM right now bana, 99.0, 99.0 FM. Saa 10 dakika 7, karibu kabisa bana, kama unawasha for the first time. Mimi naitwa Caleb Koyo na leo, like I told you, tunapiga mastori zingine. We gonna have some amazing conversation. So kama uko mtaani right now bana, feel free to join live on Facebook kwenye Facebook page ya Hero Radio, unaweza ukaangalia. You can watch us live from wherever you are right now. Zaidi, you can download our application on Google Play Store, install on your phone bana, usikize interview na kipindi, whichever thing unataka kusikiza, all the way from Naka Nax Vegas, unaweza ukaisikiza tu vizuri venye inafaa. 0708633455, that's our SMS line. Unaweza ukatuma SMS, normal SMS. Zaidi kabisa bana, unaweza ukatuma WhatsApp SMS kupitia that SMS line 0708633455 bana, ndio SMS line ambayo unatumia. Kama uko kwenye social media, @CalebKoyo, @hero_radio, @JeffBoss, @SamWest, ndio zile handles ambazo unafaa kutumia kuongea na sisi bana, sio mbaya. Niko na Dr. David Maina, of course ana represent organizations nyingi kabisa ambazo zipo mtaani zinasaidia in one way or the other. So leo kwenye Hero Drive tutakuja kumfahamu vizuri, tujue organization zao mbili ambazo zipo kabisa zina deal na nini ni sana sana, na yeye mwenyewe anakuja kuexplain zaidi, of course hizo information into details venye wewe mwenyewe ambao unasikiza ungependa kujua. 0708633455 ni SMS line ambayo tunatumia bana. Unaweza ukatuma WhatsApp like I said, ama zaidi unaweza ukatuma normal SMS tu, tutaiangalia kila kitu kama kiende vizuri. Dr. Maina, karibu sana.
Asante sana.
Karibu. Of course, daktari, daktari ambao bado pia unaonekana mchanga sana.
Aha.
Karibu kabisa Hero FM.
Asante sana.
Huko ndo si upatikana, huko ndo si ufanya mambo yetu kila siku.
Kutu kuzuri.
Of course, disability, it's a big conversation. Everybody's talking about it. It concerns people because we're all disabled in another way and we're all able in another way.
Yeah. Yes.
So according to census ambayo imefanywa last year 2019, that census, I was trying to do my research and I understand kabisa kwamba 2.2% of the entire population, Kenyan population, wako disabled in some specific way. Hizi statistics zina validate kabisa kazi yenyu kama home cares kiasi gani, zinaweka zikuwe na sense kiasi gani 2.2% of the entire Kenyan population wako disabled in one way or the other.
Yes. 2.2%, maybe it may even be higher.
Maybe higher.
The biggest challenge in disability is how we handle it as a nation, and what professionals we've been training to meet that need.
Okay. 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 To handle that.
Yes, of course.
Do you feel like we have been training enough professionals or the required professionals to handle this need?
To be honest, no.
No. There's still more to be done.
Oh yeah, definitely.
Definitely. That is why there's Rapha Home Care and there's Arise Hope.
Yes, yes.
You understand? Tell us more about Arise Hope, where you people are located, the services that you actually deal with.
So the first one is Rapha Home Care. Rapha Home Care Center was started 6 years back to train in disability care.
Okay.
We trained for 3.5 months on how to take care of the disabled, number one, and the elderly.
3.5 months. Okay.
So 3 stages of life: pediatrics, which is care of children with disability.
Okay. Okay.
Then there's adult care.
Okay.
Then there's geriatrics, which is elderly care.
Yeah, okay.
So all these areas of life huwa zinakumbwa na disability.
Okay.
So you must understand each lot.
Okay.
You have to learn how to take care of a child with disability, an adult, and also the elderly.
With disability. Elderly.
You handle them in very different ways, depending on the condition, of course.
Okay. Okay.
So I'd like to point out that disability care is something so fresh in the market.
Okay.
So that when you find disability care training, like we are the only ones in Africa who are training in disability care.
The only one in Africa.
Yes.
Okay.
Africa and Middle East. Because last year we had gone for a seminar in Dubai, and they did not have a single trained person in special needs.
Okay. Okay.
Special needs care.
Special needs care, definitely.
Yes. So what they do in their special schools, they just get people who are not trained, then they give them on-job training.
Okay.
So we are the only ones who are training in special needs care in Africa, which is very good because some of our students who have gone to Dubai and Qatar and other Arab nations, they are getting good jobs.
Trained. Okay. That's very specific and okay. Okay.
Yes.
So people are living with their disability, especially in Nakuru, everywhere. But we want to narrow down this conversation to Nakuru.
Yes.
You know, you've been around for some time now as organization and as individual as well.
Yes.
You know, do you think we have so many disabled people in Nakuru, and do you think they're being taken care of the best way?
We do have a high number of disabled people, but the problem is that in our African setting, we will never know how many,
Okay. Uh-huh. We will never know how many.
because disability is something that is usually hidden.
Uh-huh.
All the children who have disability, even adults, they're not usually exposed, because in the African setting, ni kama aibu, it's like a curse or something.
Okay. Mm-hmm. Ni kama aibu. Okay. Mm-hmm.
So managing it, of course, is a challenge because, of course, someone has to come out clear and say they have this kind of patient and ask for assistance.
Mm-hmm. Uh-huh.
So we've found that some of our students who've been trained, they don't stay for a long time without getting a job because the need is in the community and the community is embracing them quite well.
Okay. The community is actually coming in pretty well.
Absolutely.
Before we go for a break, you said the biggest challenge so far, so good is the aibu thing. People still feel like when I come out of the closet as disabled, I will feel really ashamed of myself.
Yes. Mm.
And this is a concept yenye iko so traditional, something that we should all drop.
Mm. Mm.
Yani.
Yes.
This is affecting the activities of the people who are actually trying to put this thing on the map, like you guys.
Yeah.
How are you guys dealing with this? How are you getting down kwa wale watu ambao bado wanaamini kwamba ni aibu utoke useme mimi niko disabled?
For like at Rapha Home Care, we train our caregivers to go through
Okay.
the different conditions, okay?
Mm-hmm.
And we also offer free care to those people who cannot afford in the community.
Okay. Mm-hmm.
So we get 2 caregivers per family.
Per family.
We go to their homes, we give them a bath, we give them a massage, we give them a little bit of basic exercises.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
We assist them in feeding, make their bed, keep them company, and create a bond between ourselves and them.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Create a bond.
Yes.
Make them understand that people still care.
Yes.
People should still care.
Yes.
That's the bottom line. People still care.
That's all.
Mm-hmm.
In fact, there's no better way of dealing with disability apart from just showing them that it's normal.
Yeah. It's normal.
Yes.
We are here for you.
Yes.
Okay, tell us your social media platforms, then we're going to come back for some amazing conversations bado.
We are on Facebook, Rapha Home Care. That's www.facebook/Rapha Home Care.
Mm-hmm. Okay.
Yes.
On Facebook only, sio Twitter, Instagram, nini nini.
Twitter is not that active, but Facebook has got all our details.
Uh-huh. Okay.
Yeah, sure.
Haina noma kabisa bana. Rapha Home Care wako hapa, Arise Hope Special Need Daycare pia wako hapa. Kama kuna maswali kuhusu disability, kama uko disabled, inabidi kabisa uchukue time yako ujue kwamba ni kitu ambacho ni normal. Kuna watu ambao wanakujali, dunia inakujali kabisa bana, na bado umefunguliwa dunia, unaweza kuwa anything you wanna be, you know, especially kama unajua kwamba kuna watu ambao wanakujali bado. So kama kuna maswali zilete kupitia SMS line yetu moja ya 0708633455 ama kwenye WhatsApp unaweza ukatuma tu text kupitia hiyo hiyo tu 0708633455. And I told you tuko live on Facebook pia bana, hero_radio ama Caleb Koyo tu utatukuta kabisa pande hizo. Disability ni topic kubwa kabisa. Ukiangalia stats ambazo zinaonyeshwa, percentage kubwa kabisa ya watu wako disabled. Kuna challenges kupata kazi kwa places zingine. Hizo kabisa zote tutakuja kufahamu leo leo kwenye Hero Drive. Mimi naitwa Caleb Koyo na record ambayo tunapiga saizi inatoka pande za Big Brand Ministry na ni ya Shaduf Melody original. Jeremy producer bana, original Shaduf Melody. Shout out to Big Brand Ministry. Shout out kabisa pia kwa MC Shizi. Nimesikia vocal zake hapo kwenye background, yani hajaikosa bana. Kwenye confirm tulimsikia akipiga Piga zile za kando mbali kabisa na hapo pia bana, bado yuko anafanya vizuri kabisa venye nafaa. Ni saa 10 saizi dakika 20 kabisa ndio zimefika bana. Kama unasikiza online, asante kabisa kwa kuchagua kusikiza 99.0. Unaweza ukadownload kabisa application yetu kwenye Google Play Store, uinstall kwenye smartphone yako. Bado niko na Dr. Maina ambao amekuja of course kutupa mawaidha fulani kuhusu venye sisi tunaweza kaa na watu ambao wako disabled. Kumbuka kabisa na represent Rafa Home Care na Arise Hope Special Needs Daycare bana, ambazo zipo Nakuru, sio mbaya kabisa bana. Kama uko na maswali kwake, bado nakupa nafasi kubwa kabisa kuuliza kupitia 0708633455 ama tu kwenye comment section ya Facebook page yetu bana, Hero Radio. Kama uko Facebook by the way, unaweza watch live kabisa venye vitu vipo original ndani ya studio leo vizuri kabisa venye nafaa. Daktari, it's a big conversation.
Yeah.
Nilikuwa napiga research yangu leo asubuhi. Kuna site ambayo inaitwa Global Disability Rights Now. Wanasema kabisa kwamba entirely kuna 33.3% of course ya watu ambao wako of course disabled wako ndani ya employment yani. Na it's a big thing. Most people kwenye country zingine, county zingine, ukiwa disabled kidogo huwezi ukapata kazi. Kuna njia yote ambayo nyinyi kama organization mnajaribu ku increase number itoke kwenye 33.3% ipande hata juu, tukuwe na watu wengi ambao wako disabled kwenye nafasi za kazi?
I think the how we come in is that, of course, because we are improving the care of the disabled, meaning we are helping more people regain independence.
Okay. Regain it, yeah.
Once you regain maybe the use of your hands, use of your legs, then you can work, you can do something small.
Okay.
So that is how we are coming in. We are also coming in to encourage them because some of the people who get mild to moderate disability are also affected by depression.
Depression, yeah.
Once you know how to handle them proper, then that means you will avoid that bit of depression.
Okay.
Of course, na depression comes with maybe utapata mtu hataki kufanya kazi, amejichukia, amekaa nyumbani.
Hataki kufanya kazi, hataki kutoka kwa nyumba.
So when they're handled proper, then it's easy for them to go back to the community and do something meaningful.
And be involved in the various activities that is gonna happen.
Absolutely. Yes.
So you're quite optimistic. If you actually help them regain these faculties, this number is going to increase from 1.48 million to a higher number that we all hope for.
Oh yeah, definitely. Yes.
Definitely. Percentage females ambao wako disabled right now according to ile data ni 50.4% na male ni 49.6%. Ni numbers ambazo hatuwezi tuka argue nyingine inafaa iende chini, nyingine inafaa ikuwe juu.
Yeah.
Tunafaa tukuwe na free society ambayo of course disabilities zingine tunazaliwa nazo, zingine tunapatana nazo. Venye tunaishi nazo ndo kitu ambayo inafaa sana, ndo ina matter in a very big way.
Yeah.
Is there any situation ama case ya vulnerability yenye unasema mtoto akizaliwa akiwa male ako more, kulingana na environment ambayo iko pale, ako more prone to being disabled more than a female, or a female more prone more than a male?
Not really. It's kusema ukweli ni bahati mbaya tu.
Bahati mbaya tu.
Bahati mbaya. It can hit anyone.
It can hit anybody.
Yeah. In fact, right now we should just be grateful to God that we are intact.
Yeah, intact, yeah.
Yeah, because kuna mtu mwenye amegongwa na gari leo saa hizi hata haitembea tena.
Saa hizi yani. Hata itembea tena yani.
Hatuwezi sema alichaguliwa kivyake. So that's how disability comes at times. Most of the time it is an accident, by accident.
It's an accident.
Yes.
Definitely living with a disability, inaweza ikasound kabisa kwamba kitu rahisi, kama topic rahisi, kama kitu rahisi kusema tu, but living with disability ina take a lot yani.
Yeah.
Ndio maana kuna watu wengi ambao pia hawajapata ile courage ya kuja kwenye hizi masenta kuletwa. Bado I think kuna message tunafaa kupiga kelele ya kutosha, watu wa open up, watu wakuje Rafa na Arise pia.
Yeah.
Mtu ambaye anaishi na disability, umetaja depression hapa pia, hapa nyuma kidogo. Nini tena iko pale? Kuishi na disability inamaanisha nini kwa mtu ambaye hajaienda kwenye home care yote, hajaienda kwenye daycare yote, akisikia mtu ako disabled hajawahi ona yani? What does it entail really, living with disability?
Disability, okay, there are two types of disability. There's physical disability, there's mental disability, and there's both.
Okay. Mental. Okay.
So you might find someone who has both challenges, physically and mentally challenged.
Both challenges.
Na moja unapata ni physical, mwingine ni mental kando.
Ni mental yani.
So physical ni ile pengine mkono yake ama miguu yake haifanyi.
Haifanyi.
Okay.
Mental
Mental unapata mwili iko sawa, lakini akili kuprocess movement ama mawazo Imeathirika.
vitu. Okay. Imeathirika yani.
Alafu sasa nimesema zote mbili.
Both, yeah.
Yes.
Ile care ambao wanapewa, nyinyi kama Rafa na Arise Hope, mna deal na hizi situation zote ama mna specify kwa one type, na kama ni zote, how difficult is it, na mmejipanga kiasi gani, nini mmeweka in place kwenye hizi madaycare kuensure kwamba all this type of disabilities mna handle vizuri na mnatusaidia kama jamii vizuri?
Aha. Yes, Arise Hope Special Needs Care was started this year after 19 years of intending to do it the right way.
Okay.
So we are located hapo mbele ya Deluxe, hapo Oginga Odinga Road.
Deluxe.
Eh? So it is the first special needs daycare in this county.
In this county.
Yes.
In this county.
Yes, in this county.
Fast.
So it's the first one. So we have trained special needs caregivers.
Okay.
We have therapists. We have very good equipment. And we have a very good facility where parents can come and drop their children with special needs.
Okay.
And of course, we do take care of the children. Tunawaosha, tunawaweka safi, tunawapatia chakula, tunawafanyia mazoezi.
Naweka vizuri.
And out of 2 weeks of our service right now, wazazi tayari washafurahi, wanasema watoto wana improve. They are very impressed.
I'm very impressed.
Very impressed. They are happy.
Sema for both mental na physical disability, is there a need ya watu kutumia supplements, to help these people recover, to help these people regain their faculties? Kuna hizi supplements ambazo zipo saizi watu wanaongeza kwa chakula, wanakula, wanakaa nazo.
It depends on the condition. Sana sana kama mtu ako na mental challenges, the brain needs its food.
Okay.
So we do give maybe, we encourage parents to give their children maybe omega-3, the fish oils, and that helps in normal brain development.
Okay.
So the other thing is that for those with physical challenges, of course, therapy is very important because therapy comes in to teach the children how normal movement patterns should be like.
Physical, Should be like,
So within a short time, mtoto mwenye haezi tembea akifanyiwa mazoezi ile ambayo inafaa ama inastahili, then we do see improvement.
Inafaa. Improvement time.
Yeah.
But there's a need to actually try and get some supplement depending on the condition.
Depends on the condition. Kuna kwingine hata ukitumia haitasaidia sana.
Okay. Haitasaidia sana.
Yeah.
Sema umesema nyinyi ndio wa kwanza kabisa in this country to have this kind of setup, this kind of organization after 19 years of intentions.
Oh yeah.
19 years, that's almost a decade.
19 years.
Let me just say a decade, sababu in 2 decades mlikuwa mnachunguza nini hapo?
19 years. 2 decades. Nilikuwa nimekosa pesa ya kuanza. Afadhali ukweli.
You know,
So ever since I was in college, nilikuwa naona I had this idea to start such a facility where we would not be closing, because kama Arise Hope hatufungi.
Okay. Okay. Inakuwa open
Tunafungua January to January.
January to January.
For one particular reason, special needs, special schools huwa zinafungwa maybe na hizi shule zingine.
Which one is that reason? Okay.
So ikifungwa miezi 2, huyu mtoto wa special needs, kitu yenye umemfunza na yeye ni wa kusahau haraka.
Atasahau.
Akirudi nyumbani hata wiki 2, tayari ashasahau.
Okay.
Kama ni kuenda choo, mnaanza tena.
Mnaanza upya tena.
Kama ni kufeed, mnaanza tena. So just the fact that we are going to be running continuously, the children are able to stick to whatever they've been taught.
Okay. Okay.
And that is very good for the parents. Don't also forget one thing. Special needs parents wana challenge kwa sababu hawajuangi wataachia mtoto nani.
Yeah.
Wanaachia mtoto house girl pengine.
House girl ajui kuhandle.
House girl wanajua hata akichapa mtoto, mtoto hawezi mstaki jioni kwa sababu haongei pengine.
Definitely. Ongei.
So wazazi sahii wanafurahia kuja pale Arise Hope kwa sababu the parents Know that there are people who, they are professionals who know how to handle their children.
Mm-hmm. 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 And the kids are safe there.
And of course.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So that place was also designed to come and give parents some peace of mind.
Mm-hmm.
Ili hata kama ameitwa kazi Nairobi, anaweza enda na ajue nikikuja jioni by 6 ama 5 nitakuwa nishamaliza shughuli yangu.
Anaweza enda. Mm-hmm. Do they pay for the service? Do they pay when they leave the kids there?
Yes, they do.
Mm-hmm.
They do.
At what rate?
It's about 25K a month.
A month.
Yes.
Only.
Only just that.
And you do everything, the therapy, everything.
Yeah. Yes.
Per month.
Yes. So it's a lot of work for these children, but at the end of the day, what we are encouraging more people to do right now is to get trained on special needs care.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. To get trained. Mm-hmm.
Why? Because I always tell parents who have special needs children, if you have a child with such a challenge, it is cheaper in the long run for you to understand the condition and how to manage it, so that even if you get a house girl, you can train her yourself on the right way of giving care.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. And how to manage it. Mm-hmm. You can train her yourself. You can tell her this is the way you handle this kid.
Yes.
This is what you do in this situation. Mm-hmm.
So that is the work that we do at Rapha Home Care.
Okay.
So Rapha Home Care, we do not, we train anyone from age 18.
From age 18. Now, that actually brings me to the areas of training.
Hata kama ako 50. Yes.
That is something I want us to talk about.
Okay.
What are these training? You keep on telling us about training, training, training. What are these specific areas of training you people do at Rapha Home?
So Rapha Home Care, first of all, of course, I've mentioned the issue of disability.
Mm-hmm.
So we make the child, I mean the student, to understand what disability is, its effect in the community, sources, of course, of disability, and then how to handle it.
Mm-hmm. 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 How to handle it as well.
How to handle a disabled person, how to prevent, of course,
Mm-hmm. Okay. Prevention, eh?
prevention and management.
Mm-hmm. And management.
So this we do for 2 and 2 months in theory, and then 1.5 months of practical.
Okay. Mm-hmm. Okay.
So we train in Nakuru and Nairobi, and we assist the student who is aged 18 up to a possible 60 or 70.
Nakuru, Nairobi. Mm-hmm. 60 or 70.
Yeah, we don't check the age, and we also don't check the minimum grade.
Mm-hmm. The minimum grade
Any person, any grade can train, because the training has been simplified so that everyone can also be involved.
can train. Mm-hmm. Involved in this. Mm-hmm.
The reason is because ukienda kata mashambani, the people who get trained, I mean the people who take care of our sick grandparents are the people who are just close by with no training.
Mm-hmm. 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 Yeah. With no training.
Wengine hata hawajaifika shule, wanajua tu kumpindua, kumpanguza tu hivyo tu.
Mm-hmm. Ampe chakula, mtoe kwa jua, nini nini.
So that's why we don't limit the age and we don't limit the minimum grade.
Mm-hmm. The minimum grade.
So what else we do is that we assist them by going to the community.
Mm-hmm.
We identify some of these people who have these challenges, alafu tunawasaidia.
Mm-hmm. So the training, anybody can actually apply to be part of this training.
Yes.
How do we do this?
So what you could do, you could just send us an email, or you could go to our Facebook page and inbox us.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
The training only costs 25,000 for the entire course, which is very affordable.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And some of our trainees are able to recover their fees within a month after training.
Within a month, how? How do they recover it?
They get a job.
They get it automatically.
Yeah.
After the training, they're absorbed into the system.
There are so many people who demand and need a caregiver today because hospitals have become very expensive.
Uh-huh, uh-huh, uh-huh. Expensive, yeah.
So even if you get offered 15K a month, within 2 months pesa yako imerudi.
Umerudisha pesa yako yote, kazi yako unaendelea nayo vizuri.
Yeah, exactly.
I'm gonna hold it a little bit there. Tutarudi tena na I think kumalizia malizia. Kama bado kuna swali kwa Dr. Maina unaweza ukauliza kupitia 07 08633455, ama unaweza ukaenda kwenye Facebook page ya Hero Radio 2 bana, ukaweka maswali yako hapo chini tuziangalie. Ngoma classic omwaka kuno ndo ya saa 10 saizi dakika 42. Mimi naitwa Caleb kwa unasikiza Hero FM, tuko naka saizi makao makuu ya habari na burudani bana, na kila kitu kizuri tu. Niko na Dr. Maina leo, of course, anakuja kutuambia vizuri venye Rafa Home Care umekaa na Arise Soap Special Needs Daycare pia wamekuja vizuri kabisa kutusaidia tukae vizuri na watu ambao wako disabled kweli kweli. Daktari, before tuangalie maswali ambazo of course watu wameuliza kwenye SMS 9 ya 0708633455, ningependa kujua kweli kweli of course changamoto ambazo tuko nazo katika safari yetu ya kuensure kabisa kwamba kila mtu anakaa sawa na anajihisi vizuri kabisa yani.
I think changamoto moja yenye tuko nayo kama Africa is that hatuna specialist wenye wanaelewa disability, na disability huwa inataka ikutwe mapema
Okay. Ikutwe mapema.
na isikose kuona na daktari ambaye anafaa, na pia therapist, occupational therapy, physiotherapy.
Therapist.
Hao ni watu lazima wakuwe wamekutanishwa na mtu ambaye ako na hiyo challenge. Unaweza pata mtu amepata stroke leo, asipopata matibabu mapema, they may never be able to regain function.
Mapema. Completely.
Yes, but within a short time, kama kuna the right professionals, it is very easy.
Okay.
But now the problem is that therapy and of course all this management ni expensive.
Expensive sana.
Na ikiwa expensive, of course, unaona sasa pengine mtu alipata stroke leo, yeye ndio alikuwa anafanya kazi kwa mjengo, sasa pesa hana ya kuhata kwenda hospitali, sasa anabakishwa tu pale nyumbani, anakuwa mtu wa kufanyiwa msaada.
Anakaa nyumbani. Ile kitu ina grow, ina grow mpaka inafika moment yenye,
It gets worse, gets worse, na which is not fair, of course.
Which is not fair.
Yeah, so we need to consult the professionals, and I believe things are going to be okay.
And we need to be extra careful. Ukihisi mwili iko hivi hivi mapema sana.
Yeah. Vitu kama high blood pressure, which is one of the major causes of stroke. Wale vijana ambao wako na wazazi wako na high blood pressure, dawa zao lazima wameze, kwa sababu wasipomeza hiyo blood vessel ikirupture in the brain, that's what causes stroke.
Okay.
Na stroke sasa ni paralysis.
Okay.
Unapata mwili moja inakuwa non-functional, inakuwa paralyzed.
Side moja haifanyi, imekufa.
So it depends on the area of the brain and also the severity of the injury in the brain.
Okay.
So if it is very severe, then of course you expect also death.
No.
So that's why I'm telling you it's very important for people to monitor their blood pressure and get regular checkups.
Okay.
Yes.
Another thing yenye iko I think yenye lazima tuangalie vizuri ni umesema nyinyi ndio the only
One, yes.
the only kabisa Nakuru saizi, na probably ndio mnapeana training peke yake in Africa na of course the Middle East and stuff like that.
Yes.
Of course inaweka position nzuri kabisa, watu wanafaa wakuje wa register kwa hizi training, wazazi wanafaa walete watoto wao, ama wazazi ambao wako disabled pia wanafaa wakuje pande hizo.
Yes.
Tukumbushe tena tunapatikana wapi?
Tuko Nakuru na Nairobi, tuko pale Nakuru, tuko pale Indica, which is opposite Egerton Law Town Campus, ile iko pale karibu Bedi, eh?
Okay.
Alafu Nairobi tuko Kahawa Wendani.
Kahawa Wendani.
So wanaweza kuja pale, they register for the training. We have monthly intakes.
Okay, monthly.
Yeah, one monthly intakes every month. Alafu darasa ni wanasoma tu 4 hours a day.
4 hours peke yake, so ni kitu manageable pia.
Yani kitu manageable ni 4 hours peke yake. Mwambie hiyo ni course ambayo imetengenezwa, unajua, kwa sababu watu wengi pengine walikuwa wanataka kufanya kitu course kama nursing, hakupita mtihani vizuri, lakini bado ako na passion ya ku give care.
Kama nursing hawajaweza.
Mtu kama huyo
Anapewa nafasi bado.
anapatiwa nafasi sasa, na wanafurahia sana kwa sababu unapata pengine mtu alikuwa na D ama D minus ama D plus na angechukuliwa pale MTC afanye nursing, but kwa sababu wanapenda mambo ya kuangalia wagonjwa pale, pia ako na hiyo opportunity the same.
Nursing, yani kunurse watu. Bado anafunguliwa dunia, anaweza ka
So we find very many students coming with a lot of passion for maybe nursing, lakini juu hakupita anakuja tunamfunza, na unapata wengine wana support their families saizi na training yetu.
Na training vizuri.
Yes.
Sio mbaya. Of course, kwenye WhatsApp yetu 0708633455 fama check only two kabisa sababu time imeenda. I think hii kitu ya watu kuenda through the transition from the training to the job, yani imeshika watu kabisa attention. Steve anasema urudie tena hiyo aspect ya watu kuingia kazi hiyo.
Yeah. Now, I'm going to ask you, saizi wewe hata jirani wako unaweza jua mmoja mwenye ni mgonjwa ama anaishi na nyanya yake na nyanya yake hawezi toka kwa kitanda.
Disabled.
Wewe huwezi osha nyanya yako, sivyo? Sasa lazima itabidi utafute mtu ambaye ataelewa kumlinda.
Anaweza akafanya hiyo kazi.
Sasa ukitaka kujua watu ni wengi, hebu anza kuuliza majirani, ndio utajua kazi kama iko ama hakuna.
Kama hakuna.
Kwa sababu if you have a patient at home, it is much better to hire a professional to take care of your loved one kushinda wewe ufanye hiyo kazi, kwa sababu ni tabu kuona hata mzazi uchi ama hata maybe your grandma, unaelewa?
Kushinda wewe mwenyewe ufanye. Kuona hata mzazi. I understand that.
So students wetu wanapata kazi haraka kwa sababu the people are already sick in the community, unaona?
There are sick people.
So it's just a matter of telling people this is what I do. Watakuambia kuja kesho kuna mgonjwa, tuko na mgonjwa anakaa hivi hivi hivi, utaweza mfanyia nini?
Kuja kuja kesho.
Akimwambia nitamuosha, nitamfanyia massage, nitamfanyia exercise,
I'll do everything for you. Wewe enda kazi.
nitamtandikia kitanda, utapata huyo mtu kwa nini atakunyima kazi? So that is how this concept works.
This is how it works.
Na mtu akitaka kuamini we are the only ones who are there, you just Google disability care training in Africa. Hata wewe uko na, yeah, if you do it utaiangalia
Disability care training in Africa. Hata mimi nataka nipige ngoma ingine hapa. Alafu ni Google disability care training in Africa.
care training in Africa. So what happens is that very few people are trained in the care of the disabled and different conditions affecting especially children.
Okay.
Now, early intervention, which is vile kuanza mapema, kutibu mtu mapema, huwa ndio inaleta good results.
Okay.
Tunasemanga samaki mkunje angali mbichi.
Angali mbichi.
So hiyo pengine mkono utapata mkono moja imekaa vibaya, na kabla ungoje akuwe mtu mzima ndio anze kuitibu, anza akiwa mtoto ili aweze kusaidiwa.
Anza mapema. Inabidi umerealize ile tatizo mapema.
Exactly.
I got one right now, hakuna jina lakini swali yake inahusika kabisa na issue ya training alafu kuingia kukuwa employed ile, you understand? Training alafu kukuwa employed. Anauliza kabisa how sure payment inakuja after how long and stuff like that. How sure is she kabisa kwamba after hii yote itaenda vizuri mpaka aingie kwenye kazi, akuwe kama staff pale iende vizuri.
I think hapo naweza mtuma kwa Facebook page yetu.
I think on Facebook page,
Kwa Facebook page yetu kuna kuanga na wanafunzi wenye hurudi tu kwa page kutoa shukrani na kusema saizi ako Dubai, saizi sijui ako wapi.
Okay. Wanapeana ma review.
Sahii hata leo nimepigiwa simu. Nimepigiwa simu na mwanafunzi wangu ameniambia amepata kazi Parklands, alikuwa ananipigia simu tu kuniambia shukrani. Which is something that we are used to because we train the best.
You train the best.
So when we look at the issue of training, it's a very new concept.
Yeah.
Lakini ukumbuke kitu moja, watu wakienda ng'ambo, kazi ya kwanza yenye wanafanyanga ni kuangalia nani?
Kuangalia watu wazee.
Kuangalia wazee. Na huku hatuna, na huku si tuna wazee.
Huku hatuna, Huku tuko na wazee.
Kwa hivyo kazi tutakosaje?
Hivyo tuko na kazi.
Kazi ni mingi, kazi hatuwezi maliza.
Jamani.
Kazi huwezi maliza because unless useme hatuna wazee, unless useme hatuna walemavu na wako, unless useme hatuna special schools na tuko nazo.
Na wazee wapo. Zipo, eh?
So special schools should be hiring people who are trained from our institution.
Professional from your institution.
I want to give you one message hapa yenye utaona mwanafunzi wetu vile ameniandikia. Maybe you could just
This is a long one. Hello, Mr. Maina. It's been a long time. Joan, doing good. Testimony.
and testimony hiyo.
Testimony.
Yeah.
Testimony. So this is actually something that is actually working.
This is someone who's saying that she got a job at PGH and her ward was the best.
PGH. Uh-huh.
It's a leading cleaning ward and smart in bed making and keeping patients who are bedridden and who have bed sores in clean positions.
Hi. Uh-huh.
That is what the doctor confirmed. Thank you so much, Mr. Maina, for making me get this far. You trained me well in your institution, and now I'm a nurse aide here in PGH. Thank you, as I plan to come do my exam for certificates to go out of the country after Corona is declared off. I just want to appreciate you once again. Thank you.
I like that.
So we have so many testimonies of that nature. And huwa naambia watu, don't go into courses that do not have a demand.
This is like demand yenye iko readily available locally and internationally.
Huwezi maliza. Huwezi maliza. Hata NGOs, even the big hotels right now. We were in Mombasa in January na tulikuwa tunaongea na managers wa hizi hoteli kubwa. Wanasemanga, walikuwa wanatuambia vile wakipata mgeni ambaye ni mlemavu hawajuangi watafanya aje, because huyu mtu pengine anataka kusukumwa kwa njia fulani, huyu mwenye anamsukuma kwa hii wheelchair hajui kama hiyo hivi vile anamsukuma ni dangerous, kwa hivyo kelele inaanzia pale mbele, unaona.
They don't know. Ajui. Okay.
So nilikuwa nawaambia kabla ya munafaa either mkuwe trained ama muandike mtu mwenye mimi nimetrain, ili huyu mgeni ambaye ni mlemavu akija, pengine hata na mtoto mlemavu, utakuwa na njia ya kumanage huyu mgeni wako na atafurahia na atataka kurudi tena.
Unarudi tena, naambia watu wengine pia waje.
So that is also another avenue we've discovered. People with special needs care training are going to work in the big hotels.
I like that.
So you can't turn someone back because they are disabled.
Definitely.
You have to accept them and you have to engage them from a trained point of view.
Okay.
After all, the disability affects both the rich and the poor. So tajiri akikuja na ni mlemavu utafanyaje?
Everybody.
Huwezi mwambia sijui vile nitakuangalia. Akianguka kwa bafu utafanyaje?
So point ni moja, we must be trained.
You must. You must.
And the only people offering that training, professional training, dope training, it's you guys.
Yes.
Located free area,
No. We're at Indica building.
Indica.
That is opposite Egerton Law Town Campus, the one that is close to Bedding.
Okay. And the one iko Deluxe?
Deluxe is a daycare center for special needs children.
Daycare, that one.
That's Arise Hope Special Needs Daycare.
Rise Hope. Oh, Rafa ndo iko.
Rafa iko pale mwisho hiyo barabara. So our number is, you want me to give the number now?
I wanna do that tukirudi kumaliza tena.
Sure.
Haina noma kabisa bana. Faith Stan yuko hapa. Of course, kama bado kuna maswali kwa Dr. Maina bana, I like it kabisa kwamba kuna kitu kwa kila mtu yani. Kazi ipo locally na internationally. Ukienda huku huku bado kuna kazi, sio mbaya. Remember daktari alisema kabisa kwamba kwa kufacilitate hizi vitu zote kuna ile need ya kutumia ma supplement. Sasa mimi niko na good news kabisa kwako kwamba watu wetu all the way from For Life Kenya wamekuja na supplements nyingi kabisa ambazo wewe mwenyewe unaweza ukatumia. Unaweza ukapiga simu tu kwenye 0729592672 upate supplements nyingi ambazo unaweza tumia kabisa for overall immunity, Brain, of course, cardiovascular, sleeping, mood na stress kweli kweli. Hizi ma supplement pia amesema sometime ni necessary. So kama imefika moment ambayo ni necessary utumie, inabidi umetafuta For Life Kenya kwenye social media zao tu waulize supplement gani kweli kweli unafaa utumie. Napiga Faith Stan record yake jirani ndio inapiga size. Nikirudi one more time nitakuwa namaliza kabisa na daktari, alafu stories zingine kama zifuate baadaye saa 10 saizi dakika 56.
Pata ploti leo na Pioneer FSA. Lipa polepole na Pioneer FSA. Are you looking for a prime plot around Nakuru? Pioneer FSA is offering you an opportunity to own a plot in a strategic location ready for immediate development. It's even fun. You only raise 7% deposit and pay the balance in 3 years bila stress. Motaita near Rain Age Secondary School, 350,000. Mangu next to Nightingale Farm, 300 meters off the tarmac, 800,000. Call 0790 980 444. This is 0790 980 444, or just visit our office at Westside Mall, first floor. Pioneer FSA, lipa pole pole na Pioneer FSA.
Did you know that your everyday diet could lack all the daily required nutrients to combat diseases? We at For Life International Research Company offer you the right supplements to lower the risk of health problems. We have products that cover the immune system, antioxidant support, brain health, cleansing and detox, dental health, digestive health, energy, essential oil, eye health, female and male health, glucose metabolism, healthy aging, multivitamins and minerals to cover overall wellness, including muscle, bone and joint health, healthy skin, sleep, mood and stress, urinary health, and weight management. We strive to create products through rigorous research that meet and exceed the highest standards so that you can feel confident incorporating them into your health routine. For more information on the products and their prices, kindly visit our website on www.forlifekenya.co.ke, or you can call us on 0705 878868 if you are within Nairobi and its environs. 0700361738 if you are within Nakuru and its environs. 0700360697 if you are within Kericho and its environs. Or you can visit our offices in Nakuru along Kenyatta Avenue, opposite Gilani Supermarket in Master Plaza, 4th floor. In Nairobi, we are located along Kenyatta Avenue, Wabera Street, City House Building, 3rd floor. In Kericho, we are located in Nakumatt Green Mall, ground floor, room G12. Kindly like our Facebook page For Life Kenya. You can also visit our website www.forlifekenya.co.ke. For Life Kenya, the immune system research company.
The listeners agree. The best radio station to listen to this year is right here.
It's the best.
It's the best! It's the best music! Hero FM.
With this broken silence, by thunder crashing in the dark. You know I like it.
You know I like it kabisa bana. Darasa na Sho Madjozi. I like it. I like this collaboration bana. Kama hujui, Sho Madjozi kuna asili ya ki East Africa sana, Tanzania, TZA. Ngoma yake ya John Cena ile, haikuwa yake bana. Ile ilikuwa record ya RJ the DJ All Day, akampa kabisa participate nayo kwenye ile project yao ya Kalasani. So far so good, umeona kabisa kwenye album ya RJ the DJ All Day Changes, Sho Madjozi yuko pale bana, anafanya poa bana. I like it, iko available online. Kaa nayo kabisa bana, sikiza, watch the video iende vizuri bana. Saa 11 saizi dakika 6. Naitwa Caleb. Kwa hiyo unasikiza Hero FM online, unaweza ukadownload application kwenye Google Play Store, install kwenye simu, ama unaweza ukaenda kwenye Facebook page ya Station 2 utuangalie kabisa vizuri venye inafaa. 0708 633455 ndo namba yetu ya SMS na pia ndo namba yetu ya WhatsApp kabisa bana, tunaweza tukaongea lugha moja peke yake vizuri. Lakini saizi niko na Dr. Maina kumaliza hivi, naomba kabisa daktari tu refresh contact za of course location zenyu na of course intake sana sana tufuatilie kabisa hizo.
Okay, so thank you. Tuko na intake every month.
Each and every month.
Each and every month.
Right.
Na nimewambia darasa ni only 4 hours a day.
Only 4 hours a day.
Kwa hivyo mtu anaweza kuja asome kutoka 8:30 hadi 1 o'clock, ama hiyo mwezi ingine asome 1 o'clock to 5 p.m.
Hadi 1. To 5 p.m.
So anaweza fanya shughuli zake hiyo masaa ingine. So tuko na intake ambayo tunaanza November 3rd.
November 3rd.
November 3rd ndio tutakuwa na hiyo intake, na mtu mwenye anataka kujoin, all they need is 25,000, of which is payable in installments.
Okay. 25K. Okay.
So unaweza pata mtu mwenye anajijenga anaweza kuja alipe pengine nusu yake, alafu hiyo ingine ya clear within maybe one month.
Okay.
Tunawapatia muda ya kulipa.
Ya kulipa, huh?
So we are located in Nakuru and Nairobi.
Nakuru, Nairobi.
Nakuru tuko Indica House, which is opposite Egerton Law Town Campus.
Indica. Opposite Egerton Law Town Campus.
Yes.
Okay.
Yuko pale karibu Bedi, Oginga Odinga Road.
Oginga Odinga Road, yeah.
Yes.
Nairobi.
Nairobi tuko Kahawa Wendani, behind Clean Shelf Supermarket.
Right.
So our contact number is 0735 91 98 90.
35 91 98 90.
I'll repeat, 0735 91 98 90.
And also repeat here. Huh? 90. 90.
Yeah.
And also on Facebook, yani.
Facebook, mtu aki search tu Rafa Home, RAFA Home, itakuja, utaona tu ya disability, that's the page you like.
Home. That's the page.
Yes.
Then there's Arise Hope, special needs daycare as well.
Arise Hope, iko Arise Hope Special Needs Daycare Center. We are on Oginga Odinga Road, right after Deluxe.
Yeah.
Imepaintiwa tu vizuri ukiona ukipitia kwa hiyo barabara, whereby people or parents with children with special needs can come and visit.
Yeah.
Na sio lazima mtu alipe chochote. You can even just come and get advice from our professionals on the diet to give your child.
Okay.
Na umeniuliza mambo ya supplement.
Supplements, yeah.
Supplements are very important, especially during pregnancy, because mama yenye anakula ndio mtoto anapata.
Uh-huh.
Kwa hivyo what you need is good prenatal care.
Okay.
So you get to see a doctor or a gynecologist who's going to give you advice on what supplements to buy, so that you ensure your child stands a good chance, I mean, of being healthy.
Kwa healthy.
Yes,
Okay. So they're pretty much important as well.
absolutely.
Asante, thanks for coming.
Karibu.
Umetufunza sana. Mimi mwenyewe nimejifunza sana na I believe bado tutaendelea kabisa kuongea lugha moja. Watu kabisa waingie training na of course no society ikuwe vizuri.
Asante.
Ile namba ambayo nilitaja tukianza ile 33.3% ambao wako kazini inabidi imeongezeka kidogo sana. Iongezeke sio kidogo sana.
Najua watakuja kusoma.
Atakuja kusoma.
Wakuje.
Asante kabisa bana. Bado imebaki kama dakika fulani amazing mimi nimalize kipindi, lakini saizi I remind you one more time, of course, Rafa Home wako available Nairobi na Nakuru. Arise Hope Special Needs Daycare Center pia inapatikana. Rahisi kabisa, kenye unafaa kufanya ni kwamba unawatembelea kama uko Nakuru, Indica House ambayo iko opposite Egerton Law Town Campus. Kama uko Nairobi unawatembelea Kahawa Wendani, ama unaweza kuwapigia simu kupitia 0735919890. I repeat one more time, unataka nafasi ya kazi pia bado kuna nafasi, unasambaziwa fursa kubwa kabisa kujiongeza vizuri. Ile fee ambayo unafaa kulipa ni 25K peke yake kuingia kabisa kwenye zile intakes ambazo ziko pale. Unaweza ukalipa na installment vizuri kabisa venye nafaa, alafu ukiingia na Arise Hope pia wanapatikana. Napiga ngoma ya Ronde Boy Mungu kutoka Kitale. Shout out kwa MC Shizi as well. You can actually check his new video out bana, Reason iko on YouTube. Ngoma pia Omwaka Kuno inapatikana kabisa mtaani. Shout out kabisa pia kwa Shadow and Kaina Nyurai. Wanasikiza kabisa toka sehemu fulani amazing. Dar es Salaam. Napata tunakuja kabisa pande hizo baadaye sana tupige mastori zingine amazing. Sali pia nasikiza.
Heshima kwa mtaa Kiro Safi. Tekenya ya Ronda Boy ndio hii hapa. This is a brand new release ambayo ametoa. Nasema brand new sababu ndio ile ya mwisho kubwa kabisa ametoa bana. All the way from Stanford Beat. Hii hapa ni Noma na Nusu.